Hivyo nitumie nafasi hii kuwashukuruni tena sana. Lakini tuhakikisheni kwa niaba ya serikali, lakini mimi kama mkuu wa wilaya ya Ilala tutaendelea kutoa ushirikiano. Na tuwaombeni mahala popote mtakapopata changamoto au maswali yoyote yanayohusiana na shughuli za serikali, msisite kuja kutuambia na kutushirikisha. Kwa leo ambayo mmekuja kuyasema ni mambo machache. Lakini kwanza mmetaka kuja kujua mimi nasemaje kuhusiana na miaka miwili ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa niaba ya serikali ya wilaya tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Katika kipindi kifupi kwenye wilaya yetu ya Ilala amefanya mambo makubwa sana. Mtakumbuka kwenye miradi ya Uviko alileta fedha nyingi kwa ajili ya madarasa, lakini mfuko wa mama pia ameleta fedha nyingi, na ndio maana ukija Ilala tunajenga zaidi ya magorofa 6 kwa ajili ya shule za sekondari. Maana amefanya mambo makubwa. Ukija sasa kwenye Boost pia ametuletea fedha ambazo sasa tunajenga madarasa na ametuletea tunajenga shule mpya 2. Hivyo tuna kila sababu ya kumshukuru. Lakini sambamba na hilo, sisi kama halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ndio halmashauri yenye mapato makubwa sana. Mapato yetu ni kwa bajeti iliyopita tulikuwa tuna bilioni 81 ambayo ndo tunamaliza mwezi huu. Katika bilioni 81, uamuzi wa serikali na ni uamuzi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba sisi tunaruhusiwa kutumia 70%. Katika 70% ya mapato ya ndani yaende kwenye shughuli za maendeleo na 30% inaenda kwenye shughuli za kawaida za uendeshaji wa halmashauri. Hiyo maana yake nini kwetu sisi? Maana yake Mheshimiwa Rais ameturuhusu kufanya shughuli za maendeleo kwa zaidi ya 70%. Hiyo 70% kwetu sisi ni zaidi ya bilioni 43. Kwa maana inaenda kwenye shughuli za maendeleo za wananchi wa wilaya ya Ilala. Hivyo tuna kila sababu ya kumshukuru. Lakini sambamba na hilo, unaona viwanja vya ndege. Kiwanja cha ndege kiko Ilala. Namna gani kinavyokuwa. Na juzi mmekuwa mashahidi, tumeenda kupata ndege mpya ya mizigo, lakini iko Ilala. Lakini ukija kwenye eneo la mwendokasi kwa Dati ambazo ndio barabara kubwa ambayo tunaitegemea. Mheshimiwa Rais, tuko kwenye awamu ya 3 na barabara inaenda vizuri. Wale ndugu zangu wa Mbagala sasa mambo yao yamewanyooka. Wale wa Gongo la Mboto ndo tunaendelea sasa, tuko kwenye awamu ya mwisho. Lakini pia awamu ya 4 inakuja. Mmemwona juzi Mheshimiwa Rais na nani waziri mwenye dhamana TAMISEMI pamoja na kamati ya bunge ya TAMISEMI walipita katika kukagua barabara, na bahati nzuri na ninyi mmeona namna gani wanakagua. Hivyo hela zote hizi anazotuletea ni Mheshimiwa Rais. Ameendelea kuwa focused kwa kuwasaidia wa Tanzania. Sambamba na hilo, kwetu sisi hapa Ilala, Ilala ina wakazi wasiopungua population ya watu wasiopungua 1,600,000. Lakini kwa usiku, kwa mchana, hiyo ni usiku. Kwa mchana sisi tuna zaidi ya milioni 3 ikiwa pamoja na ninyi. Nyinyi wote hamuishi Ilala, lakini mchana wote tunazunguka Ilala. Hivyo Mheshimiwa Rais ametusaidia sana pakubwa kwa kuhakikisha huduma za kijamii hapa katikati ya mji inakuwa sambamba na mabarabara. Kwenye mradi wa DMDP awamu ya kwanza na awamu ya pili, eneo kubwa la hapa jiji la Dar es Salaam barabara tumepata za kutosha. Na nichukue nafasi pia kumpongeza mbunge wetu wa Ilala ndugu Zungu ambaye amepambana sana kuhakikisha kwamba eneo la katikati ya mji linaweza kuendelea kupambana. Lakini eneo jingine ambalo Mheshimiwa Rais ametusaidia sana ni eneo la bandari. Bandari kwetu sisi watu wa Ilala ndio maana pakubwa ambapo mali zinaingilia katika Tanzania yetu. Kuboresha bandari ya Dar es Salaam kwetu sisi wana Ilala na wana Dar es Salaam ni kutuongezea mapato makubwa. Lakini la pili ni kuongeza uwezo wa serikali yetu kupata fedha ambazo zinaweza kutusaidia sisi wananchi. Population yetu kubwa, hivyo tunahitaji fedha, lakini pia teknolojia inaongezeka. Ndugu zangu, ngoja niwaambieni kwa hali ya kawaida, leo hii mali nyingi wote hapa tunaenda kufunga mali Dubai. Mtu akitaka kununua gari anaenda Dubai, akitaka kufunga sijui nini anakwenda Dubai. Sasa unaingia ubia au mnaingia makubaliano na kampuni ambayo najua ni kubwa duniani. Maana yake ni kwamba hapa Dar es Salaam inakuwa hub, kwa maana nchi zote za kusini mwa jangwa la Sahara watakuja kuchukulia mali wapi? Tanzania. Pia na maisha ya sisi wa Tanzania hususan wana Dar es Salaam yatakuja kuwa chini.
Sisi watu wa Ilala ni watu ambao tunatakiwa kuonyesha mfano, kwa sababu idadi ya meli ambazo zinapaki baharini hatuhitaji kusimuliwa na mtu. Ni unatembea tu kwa mguu, unafika pale bandarini, unaona idadi ya meli ambazo zimepaki. Idadi ya meli ambayo muda ambao meli inatumia kupakua mzigo huhitaji kusimuliwa na mtu. Unaenda tu pale unaangalia, unaona meli imekaa siku ngapi. Kwa meli inakaa siku 2, siku 3. Lakini leo hii unaambiwa meli inaenda na kaa masaa 6 imeshapakua inaondoka. Maana yake ni kwamba ni nini? Hiyo inaonyesha kwamba idadi ya meli ambazo zitakazokuja katika bandari yetu ya Dar es Salaam ni kubwa, ni nyingi. Na idadi ya meli ikishaongezeka kuwa nyingi, sisi wana Dar es Salaam, sisi wana Ilala tutanufaika na fedha za wale wageni ambao watakuja kuchukulia mali hapa. Zamani katika miaka miwili mitatu iliyopita huko nyuma, hapa Kariakoo watu wengi walikuwa wanafunga mali hapa. Watu walikuwa wanatoka Malawi wanakuja hapa, wanatoka Uganda wanakuja hapa, wanatoka Kongo wanakuja hapa. Lakini kwa sababu ya bureaucracy na muda mrefu kuchukua kwenye kupakua na kuleta mizigo imekuwa tabu, watu wamehama kwenda kwenye ports nyingine. Kwa maana watu wanaenda Beira, watu wanaenda Mombasa, watu wanaenda maeneo mengine ambayo itakuwa rahisi, wanaenda South Africa. Kwa sababu wanajua nikienda nitakaa siku moja, nitatoa mzigo wangu, utaenda. Kile kitendo kwetu sisi kama watu wa Ilala tunakosa fedha, tunakosa ajira. Watu wetu wanaotoa magari, zamani magari yalikuwa hayaendi Msumbiji kwenda kutoa kwenye pote Beira, walikuwa wanatolea magari hapa. Sasa idadi ya madereva ambao walikuwa wanatumika pale bandarini imepungua. Kwa kitendo ambacho Mheshimiwa Rais anaenda kukionyesha kwetu sisi ni faida kubwa sana kwa wana Ilala, ambao tunaendelea kumpongeza na kumshukuru sana. Lakini eneo la amani, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwetu sisi ambao tunamsaidia kazi huku chini, tunaona amani imetawala sana. Hakuna migogoro, hakuna ugomvi, kila mahala mambo ni shwari, tunaendelea vizuri, watu wanafanya shughuli zao vizuri. Kwetu sisi kwa wana Ilala tuna kila sababu ya kumshukuru na kumpongeza. Ukipita mitaani, jana nilikuwepo, wengine ambao nakumbuka jana tukuwepo feri. Feri wote wanamshukuru na kumpongeza mama. Na mkipata nafasi nendeni, watawaambia kwamba namna gani Mheshimiwa Rais wana matumaini naye, na wao kule wanamuita ni jirani yetu. Wana matumaini naye kwamba atakapokuwa anaboresha bandari ya Dar es Salaam, wanaamini kabisa na soko la samaki feri litaboreshwa, kwa sababu sehemu ya soko la samaki feri limepata mchanga, kwa maana ule mchanga umezidi kuja, unasababisha sasa hata zile boti zishindwe kuja kuegesha, kwa sababu wanaamini kwamba wakati katika maboresho ya bandari hata soko la samaki feri litaboreshwa. Hivyo kwa mama katika miaka miwili kwetu sisi amefanya mambo makubwa sana. Tuna kila sababu ya kuamua kumwenzi. Ukiona hospitali, tunayo hospitali yetu ya Kivule ambayo inaendelea kujenga. Mheshimiwa Rais ametuahidi kutuletea fedha. Chanika ametuahidi kutuletea fedha kwa ajili ya ujenzi wa wodi. Barabara ambazo za pembezoni, nyinyi wengi mnatoka maeneo ya pembezoni, kwenye DMDP awamu ya 3 ametuahidi kutuletea fedha. Mheshimiwa Rais anazunguka kuhangaika Tanzania inanufaikaje. Hivi karibuni mtakuwa mashahidi, mlikuwepo. Tulipata wageni wengi kutoka European Union, walikuja hapa, wawekezaji. Waliwapa benki ya CRDB, waliwapa na NMB fedha za kutosha kwa ajili ya kukopesha wajasiriamali. Na sisi wana Dar es Salaam, ukiamka asubuhi ni biashara, ukilala ni biashara. Hivyo ndio biashara, ndio maisha yetu. Ndio maana kati yetu sote hapa hakuna hata mmoja ambaye afanye biashara. Hata ukichukua ukiwa ni kameramani dakika 15 20 unataka angalau ufanye biashara. Ukipata kahela kidogo unataka ufanye biashara. Hivyo kitu kikubwa ambacho Mheshimiwa Rais anatuleta kwetu ni hiyo namna ya kufungua fursa. Anatufungulia fursa nyingi sana wana Dar es Salaam na hususan sisi wana Ilala. Eneo jingine ambalo Mheshimiwa Rais ametuweza kutusaidia kwa kiwango kikubwa ni siasa. Sasa siasa zimepoa. Hapa katikati hali ya siasa ilikuwa ngumu sana. Lakini katika kipindi chake cha miaka miwili hali ya utulivu wa kisiasa imekuwa kubwa sana. Hata mtu akikwambia anafanya jambo fulani hupati shaka, kwa sababu unajua anafanya jambo la kheri. Lakini hapa katikati alikuwa maneno mengi kwenye eneo hili. Lakini Mheshimiwa Rais amekuja na falsafa yake ya 4R ambayo imefanya siasa za Tanzania zimepoa, zimekuwa nzuri, kila mtu anahangaika. Mashahidi, ukienda Kariakoo hapa hamna mtu anakuangalia jambo jingine. Mtu anaangalia tu fursa, namna ya upatikanaji wa fedha. Hata tulipopata changamoto ya Wafanyabiashara katika soko la Kariakoo. Mheshimiwa Rais aliingilia kati, akamwagiza waziri mkuu akaja, waziri mkuu akakaa na wafanyabiashara zaidi ya masaa 5 kuwasikiliza. Kwa nini? Ni dhamira ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha anawatumikia Watanzania. Mheshimiwa Rais kwa jina lake tu la Samia, maana yake ni mtu anayesikiliza, anawasikiliza Watanzania na anaendana na nini Watanzania wanachokitaka. Ni mtu ambaye kwa kweli tuna kila sababu ya kuendelea kumwombea kwa sababu ana kheri, na mara zote mama akiongoza anaongoza kwa dhamira ya kuwasaidia watu wake anaowaongoza. Hivyo tunamshukuru na kumpongeza sana. Jambo jingine ambalo mlitaka kujua ndugu zangu ni changamoto. Kwenye wilaya yetu ya Ilala ziko changamoto nyingi, lakini changamoto kubwa maeneo ambayo ya kibiashara. Maeneo ya kibiashara na changamoto sana za kudhulumiana kwenye biashara. Hivyo changamoto kubwa tunayoipata ni namna gani ya kuwasaidia watu wetu kupata fursa ya maeneo ya kufanyia biashara. Ukienda soko la Kariakoo pale ambalo Mheshimiwa Rais ametuletea zaidi ya bilioni 28 kwa ajili ya ujenzi wa soko la Kariakoo baada ya kuungua, na sasa wako kwenye hatua za mwisho. Idadi ya watu wanaotaka kupata nafasi kwenye lile soko ni zaidi ya watu 6,000. Lakini mpaka nafasi zilizokuwepo ni zaidi ya nafasi 3,400. Ndio nafasi zipo. Lakini ukija kwenye soko letu hapa la Ilala, soko la Ilala capacity ni watu 1,200. Ukiangalia wafanyabiashara wote, ndio maana wengine wanauza hadi barabarani. Kwa nini? Kwa sababu wanataka maeneo ya kufanyia biashara. Hiyo ndio changamoto tunapata. Ukienda hapa Mchikichini pia unaona idadi ya wafanyabiashara wengine wamepanga hadi wapi? Kwenye njia za kupita chini. Kwa nini? Wanataka fursa. Ukienda Buguruni hivyo hivyo. Ukienda hapa Karume wanapouza baadhi ya vifaa hivyo hivyo. Manake nini changamoto ambazo tunaiona sisi kwetu kama kwenye eneo la utendaji? Ni mahitaji ya wafanyabiashara ya maeneo ya kufanyia biashara ni makubwa sana. Nini mpango ambao upo? Kwanza ni soko hili la Ilala ambalo ni soko la vyakula. Kwa hapa tuko kwenye mpango wa ujenzi, wako kwenye hatua za mwisho za uchoraji wa ramani, lakini ramani hiyo tumesema iwe ramani shirikishi ili tuweze kujenga soko la kisasa hapa liweze kuwasaidia watu. Eneo la pili ni Ijumaa, tutaenda kufanya mkutano hapa na mkurugenzi. Soko jingine ni hili la Mchikichini, ili wale wenzetu wanaofanya biashara ya mtumba sasa katika soko la Ilala waende sasa kwenye soko la Mchikichini wakashirikiane na eneo hili ambalo wanafanya biashara za mtumba. Eneo la tatu ni Gongo la Mboto. Wale ndugu zangu ambao mnatoka Gongo la Mboto mnajua pale Gongo la Mboto biashara tunafanyia barabarani, hatuna eneo la soko. Tuko kwenye hatua za kulipa fidia tupate eneo ili tuwajengee soko la kisasa. Kwa nini tunafanya hivyo? Soko pale Gongo la Mboto ni soko ambalo limejiumba lenyewe, linakuwa kwa sababu ya mahitaji ya watu na wakazi wa kule. Sasa lazima sisi tuwajengee soko. Eneo jingine tunaenda kujenga soko Chanika ambao Zingiziwa. Palipo eneo limepatikana, tuko pia kwenye hatua za kutafuta namna gani ya michoro gani itakuwa rafiki ili tuwajengee soko. Hivyo ndo changamoto ambazo mlitaka kujua, kubwa ni hilo. Kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, sisi ni biashara. Ilala ukisikia kwamba kuna mtu anakuja anakwambia ninahitaji pembejeo, sijui mbolea ya ruzuku, sijui nini, huyo hayupo. Ilala mtu akikwambia kuna mgogoro kati ya wakulima na wafugaji, hamna. Mgogoro mkubwa wa Ilala ni watu wanataka maeneo kwa ajili ya kufanya biashara. Hata ninyi hapa ndugu zangu, yeyote kati yenu mkisikia kuna fursa Kariakoo ya vizimba vya kufanyia biashara, kila mmoja ataacha kamera hapa, atakimbia kwa mama DC, wapi na mimi nifanye biashara. Kwa maana maisha yetu sisi ni biashara, biashara, biashara. Na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametutaka sisi viongozi tuwasaidie watu wetu kutengeneza fursa za kufanya biashara. Ukitaka kufanya biashara ndipo unapopata ajira yako. Lakini ajira unayopata unamwajiri na yule mwingine ambao umemwachia kufanyia shughuli nyingine nyumbani. Hivyo tutaendelea kupambana kuhakikisha eneo hilo tunalipata. Eneo la pili lenye changamoto kwenye wilaya yetu ni migogoro ya ardhi. Tunayo migogoro mikubwa ya ardhi pembezoni mwa mji, maeneo ya Chanika, Buyuni. Kuna baadhi ya viongozi wetu sio waaminifu. Wanauza maeneo ya watu mara mbili, mara tatu. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni migogoro ya ardhi inayotokana na masuala ya mirathi. Nayo imekuwa changamoto kubwa sana. Eneo la tatu ni kwa maana watu wanaingia kwenye open space. Wanaingia kwenye maeneo ya wazi ambayo yametengwa kwa ajili ya huduma za jamii, Watu wanaenda kuchukua, wanaenda kuuziana yale maeneo. Hiyo ni changamoto. Kwa maana hata leo hii siku ya Alhamisi ukiangalia 90% ya watu wako kwenye korido hapa kwa mkuu wa wilaya ni migogoro ya ardhi. Kwa sababu sisi mgogoro wa ardhi pia imechukua sehemu kubwa sana. Eneo la tatu ambalo ni sehemu nyingine ya mgogoro ni namna ya madalali. Wametokea na madalali janja janja, ambao madalali hawa wanaenda kuuza vitu kwa sababu ya mikopo. Watu wanaenda ile mikopo chechefu ile ya kuumiza ile, na madalali wao wanaenda wanadanganya watu, wanakopa fedha, riba inakuwa kubwa, hawawezi kulipa, wanaenda kuuza nyumba zao. Lakini wako baadhi ya madalali wanashirikiana na watumishi wasio waaminifu kwenye mabenki. Wakishaona fulani amekopa, hajalipa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, wanakimbia kwenda kuuza nyumba. Pia ni changamoto ambayo tunaipata sana. Lakini eneo jingine ambalo tunalipata kidogo, masuala ya usalama sio pakubwa sana. Cases ukiangalia hatuna kesi nyingi sana za masuala ya usalama. Hivyo hayo ndio changamoto ambazo tunaweza kusema tunazipata kwenye eneo letu hili la Ilala. Jingine ambalo mlipenda kujua ni soko la samaki Feri. Soko la samaki Feri ni soko la kimataifa la samaki. Soko lile ni eneo ambalo sisi wana Ilala tumetunukiwa na serikali kwa ajili ya kuhudumia wana Dar es Salaam lakini na Watanzania. Soko lile linapokea samaki kutoka wavuvi wadogo, lakini pia wavuvi wakubwa na wavuvi ambao wako nje ya Dar es Salaam. Watu wanatoka Mafia, wanatoka Pangani, wanatoka wapi, wanaleta samaki wao hapa kwa ajili ya kuuza. Wakiwa wengine wanatoka Msasani, wote wanaleta samaki hapa. Hivyo ni soko ambalo kwetu sisi tunasema ni soko la kimataifa. Lilikuwa lina changamoto ya kiutawala. Maamuzi yalikuwa yanachukua muda mrefu sana kuamua. Watu wana tatizo la choo, choo hakitoshi, lakini wana mapato. Ujenzi wa choo pia unachukua muda mrefu. Watu wana tatizo, wanataka tu kupata luku, kuongeza luku nyingine ili kuweza kupata uwezo wa umeme wa kutosha. Hivyo kulikuwa kuna vitu vidogo vidogo ambavyo asilimia kubwa ya vitu vile ilikuwa ni swala la kiutawala. Eneo jingine ilikuwa ni mapato. Wadau waliposhirikishwa mapato yalienda juu, waliweza kufika kiwango cha milioni 150 kwa mwezi. Lakini walipoacha wadau kuwashirikisha wakaja kwenye milioni 100. Sasa unajiuliza kwa nini hamkuwashirikisha wadau? Hiyo inaonekana pia ni kwenye eneo la utawala. Eneo la tatu ni kwenye eneo la bodi. Kwa kuna bodi, wameiacha bodi, bodi inaonekana hawapo, viongozi wadau hawashirikishwi, na katiba yao inasema kanuni zinazungumza kwamba wadau lazima washirikishwe katika kila maamuzi yanayofanyika. Hivyo tulienda jana na mkurugenzi tukatoa uamuzi kwamba tuone kwanza hawa viongozi wanaosimamia kwanza waende kwenye majukumu mengine, kuwatafuta watu watakaoweza kwenda pale kwanza kukaa na kuona namna gani. Lakini pili, tutengeneze timu ndogo. Timu ndogo ambayo itakayopitia changamoto zote za soko, namna gani tutakaweza kulikarabati lile soko, kurudi katika hali yake ya zamani ili liweze kutoa huduma njema. Kwa nini pale soko lile lina zoni kama 8 hivi? Zile zoni 8 zote zimeajiri watu. Na watu wengine ni watu wazima wamekaa muda mrefu. Ile ni fursa kwetu sisi kwamba watu wamepata ajira. Lakini pale kuna watu wanaowalisha wale watu waliopata maeneo yale. Lakini pia kuna watu wanaozalisha huko ambao pia wanategemea ajira hiyo hiyo. Kwa maana unaweza ukaliona soko la samaki Feri ni kitu kidogo. Ukiona pale ni kitu kidogo. Wewe nenda kuanzia asubuhi mpaka jioni, angalia idadi ya watu wanaokwenda na kutoka kwenye soko la samaki Feri, ndipo utakapogundua umuhimu wake. Mheshimiwa Rais anawaheshimu sana wale wafanyabiashara. Na mara zote tunasema ndio jirani zake. Akitoka akifanya mazoezi anawapitia wale majirani zake. Akienda na kutoka anapitia wale majirani zake kwa feri. Wageni wake.